Studioni leo tuko na Dr. Geoffrey Mutuma ambaye pia ni mtaalam wa mambo ya saratani. Msikilizaji, yuko hapa studioni ili tuweze kujielimisha na pia kufahamisha wananchi kuhusu madhara ya saratani, vile tunaweza epukana na saratani na pia kuzungumzia hii ripoti ambayo imetolewa na WHO. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Ni mara yako ya kwanza kuja Radio Jambo eh?
Asante. Yeah.
Oh, okay, karibu sana, karibu sana. Kwanza kabisa daktari, hebu tueleze kuhusu hii ripoti ambayo tunasoma kwenye vyombo vya habari ya WHO kidogo tu.
Yeah. Yeah. Kwanza ni kwamba nyama choma, that's red meat, iko na high chances or high risks of developing cancer, all cancers, and more so sana sana cancer of the colon. Kwa hivyo this not a new information, ilikuwapo kutoka zamani. Tunajua kwamba watu wakula nyama ile iko nyekundu, the red meat, wanakuwa na high chances ya kupata saratani, sana sana saratani ya colon, cancer of the colon. Yes.
Lakini kiasi gani ama
Unajua hapa Kenya kwa hivi karibuni, kwa vile umeshaona ni kwamba saratani imeshakuwa kwa wingi sana, na watu wengi wanauliza ni kwa nini saratani iko kwa wingi sana Kenya na hapa mbeleni iko hapo.
Kama Kenya haiko, yes, kweli.
Ukweli ni kwamba saratani iko kwa wingi sana na ilikuwa kwa wingi sana in developed countries kama UK, US, Australia. Cancer has been very common. Mainly because ni kwa sababu kutoka nchi zile zingine wamekuwa wamekula nyama kwa muda mrefu sana, na the other risk factors zilikuwa kwa wingi sana. Kwa hivyo hapa Kenya sasa ndio tunaona siku hizi the risk factors zimeongezeka kwa wingi sana, ziko kwa wingi sana, na ndio maana unaona saratani imekuwa kwa wingi sana kwa sababu wa Kenya kutoka zamani walikuwa wanapenda kula nyama sana. Na saratani hatujui ni nini inaleta saratani, lakini tunajua the risk factor ni nini inachangia watu wakuwe na saratani. Na sio kumaanisha ya kwamba siku hizi watu wanakula nyama sana. Walikuwa wanakula nyama kutoka zamani, lakini walikuwa wanakula nyama alafu wanatembea sana. Walikuwa wanakula nyama, wanafanya mazoezi kama Wamasai wanakula nyama kila siku, lakini saratani sio mingi sana kwa sababu wanakula nyama lakini wanatembea sana, wanafanya exercise.
Oh, wanafanya mazoezi. Kilo.
Lakini kwa ukikula nyama kwa hiyo tunakula sana sana the red meat, vile tunakula siku hizi na utembei, ufanye mazoezi, alafu unakula refined food, unakula nyama with refined food.
Ufanye mazoezi, unaingia kwa gari, unaenda kazini,
That refined food na nyama na ukuli cabbages na ukuli vegetables na ukuli fruits, all that combination hiyo ndio inachangia red meat to be a major factor of the cancer of the colon.
Mboga.
Hizi vitu zina weka chakula na kuwa moto haraka sana, inaitwa hiyo microwave
Microwave. Microwave, yes.
Oh, hii microwave.
hiyo ya alafu tunakuta kwamba x-rays for long time actually causes cancer, and any ionizing radiation causes cancer.
Yes.
Now, these waves which we are using nowadays, there are so many nowadays, and also the cancer also increases very much. Meat, yeah, yes, yeah.
Tukibaki hapo kidogo, kwa sababu hapo umeniguza kidogo, kwa sababu mimi napenda kutumia microwave sana.
Yeah.
Kwa hivyo daktari, unasema tupunguze kutumia microwave.
Yes, should be reduced. Should be reduced. It should be used when necessary, not used every day.
Not every day.
Not every day. And because waves, these things which act, we don't see them and they are acting.
Only when necessary.
Like we receive telephones and we don't know where the voice is passing from. It just comes to you. It's very good technology, but it has issues.
Wow. Okay.
Hata mambo ya simu.
Yeah.
Manake simu nimesikia pia inasababisha saratani, kweli ama ni urongo daktari?
Kweli.
Ni kweli, lakini ni kwa
Yeah.
Muda mrefu.
muda mrefu.
Sio muda mrefu, inategemea sana vile unatumia na simu gani unatumia. Na we are seeing increase, and the research has been done. Utafiti umeshaangalia, umekuta kwamba yes, there is high risk of using rays more so the telephones.
Okay.
Na hii prostate cancer, daktari.
Yeah. Prostate cancer, yes.
Manake maswali.
Ngoja tumalize kwanza maswali alafu ulize hilo.
Yeah, oh, okay, yeah. Meat, yes. Meat is we have talked about it. Yes, it causes cancers and the risk factor for the cancers, more cancer of the colon. Alafu ile chakula, ile nyama watu wanataka wakule ni white meat. There's red meat, white meat, red meat, white meat, white meat, white meat, very important.
Yeah.
White meat, white meat ni kuku, samaki kwanza, samaki kwanza, samaki kwanza na kuku.
White meat ni kuku, samaki kwanza.
Alafu kuna hii ingine inaitwa sungura.
Na kuku. Sungura pia.
Sungura pia. It's very important. In fact, sungura is very, rabbits of meat is very good for prevention, even for those who have cancer now. It's recommended that they eat sungura.
Wakule sungura.
Kuna hii kitu ingine watu walisha tutuletea ile kamdege kanaitwaje?
Aluru, aluru. Ni hiyo quill.
Quail.
Quail. Yeah,
Quill.
Hii quail ni
hiyo kidogo sana.
Wakenya waliifuga sana, sijui kwa nini waliacha tena.
No, it's important, but sometimes when something is hyped too much, it's not very good. But it's good for sure. But it's too small. Before you know, you are eating, it's finished. So
Unavaa kula kama tuseme kama bwana Mlee, unajua anaweza kula hata 10 hivi.
Tatu.
unakula moja tu na kesho unakula ingine.
Ingine.
Remember, too much for everything, not good. Too much for everything, not good.
It's not good, yeah.
Yes.
Kwa hivyo acha nisaidie msikilizaji.
Unataka? Yeah.
Sungura umesema kwanza, samaki,
Yes. Yeah.
Samaki.
Samaki.
alafu na hiyo quail, alafu na kuku.
Yeah. Yeah.
Tuseme hizo.
Kuku very na sio ile ya kukua kwa for few days. Ile ya kienyeji ndio mzuri.
Kienyeji ni the best.
Kienyeji.
Na sana sana unataka kukula kuku unatoa ngozi.
Na
Oh, unatoa ile ngozi pia.
Unatoa
hiyo ngozi vile naipenda, daktari.
ndio tamu hiyo tamu ndio shida iko.
Hiyo ngozi watamu sana.
Hiyo.